Kapteni, msimu umemalizika kwa mechi ya dhidi ya JKT Tanzania, ushindi wa mabao 2-0. Tuzungumzie kwanza mechi kisha tuje tuzungumzie msimu mzima kwenye michuano yote ilikuwaje kwako?
Yeah, tunashukuru. Tumecheza game ya mwisho dhidi ya JKT. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ushindani. Tulikuwa tunahitaji tupate matokeo na tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini kile ambacho tulikuwa tunakihitaji nafikiri hatujakipata. Kikweli ni washukuru wachezaji wenzangu. Tumekuwa na msimu mgumu lakini tumepambana. Nafikiri hiki ambacho tumekipata, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kitu gani ambacho kimetuumiza pengine zaidi msimu huu, labda imekuwa changamoto sisi kushindwa kufanya vizuri kama ambavyo tulikuwa tunahitaji?
Yeah, nafikiri kikubwa tumekuwa na matokeo ya kusuasua, ndio kitu ambacho kimetuangusha. Tofauti na wenzetu ambao tulikuwa tunashindana nao walikuwa wanapata matokeo mazuri wakati wote, lakini timu yetu kidogo tulikuwa na matokeo ya kusuasua, lakini ndio game. Nafikiri viongozi wameona mapungufu yako wapi labda, kwa hiyo watarekebisha. Naamini tutakuwa na timu nzuri msimu ujao, tutafanya vizuri.
Turudi kwako Shaba, umekuwa na performance bora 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 kwenye michuano yote. Una mechi ndogo, una mechi kubwa, una mechi ya kirafiki, wewe performance yako ni iko pale pale. Kuna nini nyuma yake?
Ya, kikubwa hii ndo kazi yangu, kwa hiyo wakati wote ninapokuwa kazini lazima nihakikishe kwamba nafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni kazi yangu, kwa hiyo nitaendelea kupambana kuanzia dakika ya kwanza, kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa kikubwa nipo hapa kwa ajili ya timu, kwa hiyo nitaendelea kupambana kwa ajili ya timu mpaka nihakikishe kwamba yale malengo ya timu yanatimia. Lakini kwa msimu huu tumepambana au niseme nimepambana, lakini malengo ya timu hayajatimia. Lakini kikubwa msimu inshallah msimu ujao Mungu akitujalia uhai nitajiandaa vizuri na nafikiri kwa ujumla pia timu itajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tutaanza vizuri na tuweze kumaliza vizuri.
Kwa niaba ya wachezaji, wewe ni nahodha msaidizi, ndio kiongozi wa timu sasa hivi kwa eneo la wachezaji. Tuzungumze na mashabiki ambao tulikuwa nao tangu tumeanza msimu kwenye Simba Day mpaka hivi leo tunamaliza dhidi ya JKT Tanzania.
Ya, kwa niaba ya wachezaji niseme tu tunawashukuru sana sana tena sana kiukweli. Msimu haukuwa rahisi. Kuna baadhi ya matukio au baadhi ya mechi tuseme tumefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya mechi hatujafanya vizuri, na kile ambacho tulikuwa tunakipigania msimu huu nafikiri tumekikosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru mashabiki, waendelee kutusupport na naamini msimu ujao tutakuwa na timu bora, naamini tutarudi katika ushindani na tutafikia malengo inshallah.
Asante sana Captain.
Asante.
All the best.
Poa, asante.